Mara kwa mara tumekuwa tukisikia mtu ama watu wakisema kuwa wana tatizo la ngiri au mshipa wa ngiri. Je, mshipa wa ngiri ni nini? Fuatilia makala haya pamoja na makala mengine kutoka Jel Medical Tourism Agency tupate kukujuza na kukuelimisha kuhusu afya yako. Ngiri au henia kama inavyofahamika kitaalam ni aina ya ugonjwa ambao humpata mtu yeyote baada ya misuli au kuta za tumbo au eneo husika mwilini ambapo hushikilia au kubeba kiungo fulani mwilini kupoteza uimara wake na kuwa na uwazi, na hivyo basi kusababisha viungo hivyo kutoshikiliwa ipasavyo katika sehemu zinazostahili kuwepo. Kuna aina mbili kuu za ngiri. Aina ya kwanza ni ngiri maji au hydrocele. Aina ya pili ni ngiri kavu au henia. Katika makala haya tutaangazia zaidi ngiri kavu ambayo hujulikana kitaalam kama henia. Katika mwili wa mwanadamu, ngiri kavu huweza kujitokeza sehemu tofauti tofauti kama vile tumboni, eneo la kitovu. Hii hutambulika kama umbilical hernia. Sehemu ya pili ni tumboni, eneo la kovu baada ya upasuaji. Hii hufahamika kama incision hernia. Kwenye msuli wa ndani wa mapafu ambayo hapa hufahamika kama diaphragmatic hernia. Sehemu ya paja au kinena ambapo hufahamika kama femoral hernia. Sehemu ya korodani ambapo huitwa scrotal hernia. Zipo sababu mbalimbali ambazo huchangia mtu kupata ngiri kavu. Sababu hizi ni pamoja na kuwa na uzito mkubwa au unene uliopitiliza, unyanyuaji wa vitu vizito sana, kikohozi au chafya ya muda mrefu, ujauzito baada ya upasuaji, tezi dume, kuwa na choo kigumu. Utagunduaje endapo una ngiri kavu? Dalili ni hizi hapa. Dalili za ngiri hutegemeana na eneo ngiri ilipotokea, ila dalili kuu ni uvimbe ambao hutokea sehemu ya tumboni au kwenye korodani, uvimbe ambao ukikohoa huongezeka ukubwa, kiungulia kikali, hasa ngiri ya diaphragmatic hernia au hiatus hernia, na maumivu makali ya tumbo. Kwa maelezo na ushauri, usisite kuwasiliana nasi Jel Medical Tourism Agency, kwani tatizo hili linaweza kutibika nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Wasiliana nasi kwa kupiga simu, lakini pia unaweza kutembelea ofisi zetu zilizopo makutano ya barabara ya Nyerere na Chang'ombe, kilipo kituo cha mafuta cha Oilcom jijini Dar es Salaam.